Na mtazamaji wa The Guardian Digital, hii ni Kachumbali ya Nipashe. Kama ilivyo ada ya Kachumbali ya Nipashe, nikukuletea tu habari ambazo zimejili katika gazeti letu la Nipashe Mwanga wa Jamii, na kubwa zaidi leo katika habari ambazo zimetamalaki tunasema kwamba maagizo manne ya serikali, bei ya saruji, PM akutana na wadau wazalishaji, viongozi wa serikali na kuelekeza. Habari hii unaweza ukaendelea nayo katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine inasema kwamba maoni mchanganyiko, Maalim Seif Sharif Hamad kujumuishwa serikalini. Habari nyingine inasema mwanafunzi kidato cha pili akutwa chumbani ameuawa.
Binadamu kwanza sasa hivi umetoka na imani, hawamuogopi Mungu kabisa, wanafanya vitu kinyume na maadili. Tunatakiwa kwamba binadamu sasa hivi tukae kwanza lazima tumkumbuke Mungu. Mungu anazungumza nini? Unapomuua binadamu mwenzio, je, wewe unafaidika na nini? Kwa hiyo naomba kwamba binadamu sasa hivi tumwangalie Mungu. Hivi naomba kwamba serikali itumie jukumu lake, itumie nguvu yake kufanya uchunguzi kwamba nini tatizo ni nini, chanzo ni kitu gani, ili hili tatizo likomeshwe na liwe mwanzo na mwisho wa haya maswala. Naitwa Yusuf Bakari Mkima.
Lakini pia tukiangalia katika ukurasa huu wa nyuma wa michezo, kuna habari inasema kwamba Sarpong amwamsha kaze mabao Yanga, aelezea anavyomfukuzia Boko kimya kimya, akunwa na mabadiliko akimtaka kutumia.
Mimi naitwa Dennis Sanga.
Bwana Dennis, tunaangalia kwamba hapa Ruvu Shooting na Yanga. Ruvu Shooting wanasema kwamba kina kipigo ni usaliti.
Sio kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Wale ni kama kawaida yao kufungwa na Yanga kila siku. Yaani imekuwa kama Yanga nimekuwa kama tawi lao vile. Sasa ndio kila siku wanajipigia, unasikia wamepigwa 5, 6. Kwa hiyo kawaida tu, hakuna kusingizia wala nini.
Mimi nasema hapana, zile sio tawi lao. Ile sema wamezidiwa. Ruvu Shooting wako chini na siku lazima tuwapige. Kutokana na tambo za mdomo wao. Masau Bwire anaongea sana. Baba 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 jana juzi kama paso yeye. Mimi ni mpeleketwa wa Yanga. Sahihi. Na sio ile kingine kija atapigwa tena vile vile. Tutampiga sana mara nyingi sana.
Mjomba, habari yako bwana?
Salama bana.
Unadhani
Yule Mkwasa ni memba wa Yanga, kwa hiyo lazima katengeneza vitu vile tu. Kwa sababu wewe ukitaka kufikiri, ukitaka nani lile goli lililofungwa na nani na Ruvu, hata Mkwasa hajasimama. Kwa sababu gani?
Hajasimama kushangilia.
Kwa kushangilia, kwa sababu yeye ni kocha. Timu yake imeshinda. Kwa nini hajashangilia? Watueleza nini hapo?
Huyu bwana sio kweli, huyu mnazi wa Simba. Sio kweli. Ashangilie sababu timu yake sababu imezidiwa au sio bwana? Kachapo ashangilie kitu gani? Yeye anatuletea unazi bwana.